Wapenzi watazamaji wa Kalungwa TV, najua wajua, lakini mimi ndio nakujuza zaidi. Usisahau kusubscribe na kucomment ili wa kwanza kupata zile new update zetu. Baki na sisi.
Habari za jioni mabibi na mabwana, naomba nikukaribishe sana kwenye show za Kalungwa TV, show za kibabe. Hizi hapa ni show zangu, karibu sana. Bana, ni usiku wa kihistoria. Historia leo inakwenda kuandikwa mjini Shinyanga kwa mara ya kwanza. Ni Shinyanga Golden Awards 2021 zinafanyika katika ukumbi wa NSSF ya zamani. Mimi natoka baba nyuma ya kamera iko Due Special, niko kwenye red carpet kukuangazia yale yote ambayo yanaendelea kutokea hapa. Tutaangalia fashion, tutaangalia namna ambavyo watu wamejiconnect, watu wamejiandaa kwa ajili ya usiku wa leo. Ni usiku wa kihistoria, usiku wa kitofauti kabisa. Makofi mengi sana yaende kwa Holy Smile, au sio bana? So naungana moja kwa moja na watu ambao watakuwa wanapita kwenye red carpet yetu kwa ajili ya kuongea nao mawili matatu. Mtazamaji wa Kalungwa TV, kama nilivyokuambia kwamba kwenye red carpet yetu ya Shinyanga Golden Award 2021 tutakutana na maceleb tofauti tofauti, lakini watu mbalimbali, ma-influencer kutoka mkoa wa Shinyanga. Naungana na moja ya miongoni mwa ma-influencer, naweza nikasema hivyo, ambaye atajitambulisha kwa jina, then tutajua yeye anachukua kategori gani ama ni mshiriki wa kategori gani katika tuzo hizi. Mama, heshima yako kwanza.
Asante sana.
Umependeza sana, sijui nani amekuvalisha.
Kwa kweli hapa nimejivalisha mwenyewe tu.
Kwa nini hatupendi kuwaamini madesigner?
Kwa sababu unajua mpaka kitu kikamilike lazima unakuwa na flavor mbalimbali. Kwa hapa siwezi kutaja mtu mmoja kwamba ndo amenivalisha, nimevalishwa na watu mbalimbali. Kwa hiyo mwisho wa siku inakuwa design yangu mimi kama mimi.
Lulekia Company Limited imekuwa ni kampuni kubwa sana hasa katika mambo ya production kwa ujumla na mambo ya decoration, na leo mpo katika vipengele tofauti. Hebu kwanza tuambie vipengele gani ambavyo mnashiriki na mnategemea nini usiku wa leo?
Kwa kweli leo lazima tuondoke na tuzo yoyote ile. Hatuwezi kuondoka kapa. Hicho ndo imani kubwa ambayo tuko nayo Lulekia Company, kwa sababu tunafanya mambo mengi. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba tunafanya mambo mengi na tunafanya mambo mazuri, kwa hiyo lazima tutaondoka na tuzo. Hata kama sio zote, lakini tutaondoka na baadhi ya tuzo, lazima tutaondoka nayo kwa sababu tuko kwenye vipengele mbalimbali. Tuko kwenye kipengele cha Best Decorator, tuko kwenye kipengele cha Best Entertainment Service Provider, tuko kwenye kipengele cha Best DJ, Best Videographer na Best Photographer. Kwa hiyo katika vipengele vitano vyote hivyo tukikosa tuzo kwa kweli da nitashangaa sana.
Kwa mara ya kwanza ni experience ya tofauti inafanyika mkoani kwetu Shinyanga. Hatujazoea vitu hivi vya tuzo. Sisi tuna kauli yetu, tunasema kwamba makofi matano kwa Holy Smile, wamejitahidi sana kuja na idea ya tofauti. Neno moja la kuambia Holy Smile hawa waandaaji wa hii tuzo.
Kwa kweli mimi nawashukuru sana Holy Smile. Wamedhubutu, ni vijana kwanza, ni vijana wadogo. Wamedhubutu, wamekutana na changamoto mbalimbali, lakini wamejitahidi mpaka mwisho, wameweza kufanya vizuri na mwisho kama leo tuko hapa, ukumbi umependeza, participants wako wengi ndani, na mwisho wa siku kuna kitu ambacho watu watajifunza katika mkoa wa Shinyanga kwamba mambo mapya pia yanawezekana. Tusikariri vitu, vitu vipya vinawezekana. Kwa hiyo huu ni mwanzo mzuri kwa Holy Smile. Big up kwao, nadhani watafanya vizuri pia mwaka ujao. Changamoto ambazo wameweza kukutana nazo watazifanyia kazi, na wakifanya kwa mwaka mwingine nadhani mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Kila la heri usiku wa leo.
Asante, asante.
Bana, huyo alikuwa ni Lulekia Company Limited ambaye anahusika na michongo mizima ya Lulekia Company Limited. Hizi ni updates za Kalungwa TV. Tuko kwenye red carpet ya Holy Smile 2021 Awards. Tunaendelea kukutafutia wale maceleb na wale wote ambao mainfluencer wanahusika na usiku wa leo. Moja kwa moja nitaungana na mtu mwingine, so endelea tu kuangalia Kalungwa TV kupitia Instagram na Facebook tunafahamika kama @kalungwa_tz, lakini kupitia YouTube tunafahamika kama Kalungwa TV.